Wagwan YouTube family. Another vlog, another day, another dollar. Sendalilova ndifwe khulio, andifwe khulio, mindali. So leo nawapeleka na mtaratara. Leo naenda fishing manze. Leo nimeamua niende nifanye fishing. Leo naenda kuvua samaki. So come with me, naenda kuvua samaki bro. Yeah, leo we are fishermen. Ona niko na ndoana, niko na floater. I have my everything with me. So just come with me, man. Yeah. Cut.
Haya, ndio hiyo sasa, waambie sasa.
Naambia leo we are fishermen. Fishers of men. Saa zingine wanasema ule mjaluo fulani mwenye alikuwa na hiyo samaki na mkate manze, kama angekuwa hapo hiyo haya zake wasi wangedoze njaa.
Walai wangelala njaa man.
Nafaa mshukuru huo mjaka fulani alikuwa hapo hivyo. Akapatia Yesu hizo samaki na hiyo mkate, Yesu akadabo. Bure. Manze mambo ingekuwa mbaya.
Bad.
Unajua hizi mafishing hizi tuliendanga kitambo huko Kakamega.
Kitambo sana.
So pia huko Nairobi nafaa tunajikumbusha kumbusha kidogo.
Tunajibamba tu ma free time hivi unacheki.
Ukipata free time hivi pia usikae tu kwa nyumba.
Kichele mingi hata unashindwa unaenda wapi? Kuwa na do mingi.
Usikae tu kwa nyumba. Enda jibambe mahali. Sasa tunaenda fishing leo. Lakini aliacha, alikuwa anafunga kibanda akaacha hoho na bado ni fresh.
Huyu kijana anaenda fishing na huyu kijana ile kitu inaitwa scrub inaenda kata ndoana yake na nimemwalert mapema.
Na tukipata samaki tunaipika tena live.
Ulikuwa unawashow aje man? Unawaambia aje?
Tunakuja fishing kwa hii dam.
Ah, na vitu haziko.
Ndio hizi hapa.
Angalia nyuma wakuone. Oi oi, huyu msanii wa sanaa amesema anaenda kutafuta fish cause economy ni ngumu, anauziwa fish moja thao.
Sio mama nijilete mwenyewe nijisakie.
Kabisa atajua kununua gari ama kufigu.
Leo mtaniita fisherman. So nataka niwa explainia hapa. Najua most of you guys ni town boys. Town boys manzee hamjui vitu zingine. Mzee mnyama kuja tu explainia hapa hawa wasee venye hii kitu ina work. So hapa hivi first kuna hii. This I want to slide nianguke. So kuna hii this thing. Hii ndio inashika samaki. So we are putting here something like a food, kitu kama mandazi, mkate, nini hizo mtiombo, si huita mtiombo, I don't know what you guys call it in your language. Then this is the floater. Floater ni yenye inaifanya ihang kwa maji hapo juu, ndio ikianza kucheza cheza unajua like kuna samaki imekuwa captured na una pull out, yeah. Una pull out, yeah, mara moja and then you have your fish. So this is like, hii ni uzi tu ya kushona kiatu, the normal one, the normal uzi ya kushona kiatu, nothing different. So I'm going to tie it here on my rod. This stick will act as my rod for today. Yep. So stay tuned and watch the full video. If you love this such type content, manze, usisahau kusubscribe. Support here by subscribing. Bless. So we are ready. Ready. Yeah. So I'm going to put food here. Hapa ndo naeka food. Hapa hivi. Naonyeshe. Yo, hebu.
Unaangalia kitu hakuna
Ndio niko on.
Go on.
Waonyeshe.
Hey manze, it's your boy Mzee Mnyama. Ndio hii yangu nimeweka already.
Ndio hii yangu pia mimi ndo na put food.
Yeah. So we are looking for big. The bigger one, and the area is slippery. Fuck. You can fall.
Let us try today. We are trying fishing. So, unaona, I don't know if you guys can see, that is food. That is fish food. Hiyo ni si huita mtiombo. I don't know what you guys call it. So I'm going to cast it. Naitupa kwa maji. Unanipata? So come with me.
Chazi weka flota mbali.
Yeah. So like that.
Hapo nyuma yetu simu isiende.
So tuna relax tu.
The area unaona hadi fish. Haifai kuchukua maboma. Chill. Yangu niliweka zikakula kula. Zinakula.
Ndio unaona.
Hiyo flota yako inakula.
Imekula na ikatoka bure manze. Tumeambulia patupu.
Mali kingi nafaa tukue place moja. Sasa ni mchana hivi mtu tunatuspot sawa sawa. Manze niko na chazi, unacheki? Si ni maboy yani tuko fishing sahi. Hawezi lala njaa, unacheki? Yani ni maboys kujituma siku zote manze. Tuko na more fish. Manze, I'll update you shortly manze, tukiwa na hizo more fishes zenye tunaweza wagawia. But with the time, wacha nianze sasa kufish kwanza. Leo my boy avui, leo anatoa tu ndoani bure zimekula chakula.
Cheki tu manze, tuomena.
We go bro for dam 2.
Tukiomena ndo tunatoa hapa hivi, sababu shika ni ngumu.
Hata fast chazi manze. We leo rada unatafuta hadi mapera.
Tukiomena ndo tunakula tu nini tuna.
Maguava. Haha. This is the place. Alafu unaona ni aje? Vybz Kartel anakuja. Vybz Kartel anakuja Nairobi. So wewe kama wewe ni Mkikuyu, sitaki kukuona pale mbele wewe mdemu, wewe umejikalisha pale mbele unakaa kawaru hapo hivyo unacheki. Tukupate huko nyuma huko. Alafu cheki, mse yote amepigia Air Max. Cheki nisikupate kwa concert ya Vybz Kartel buda, umevaa Air Force buda. Tutakurudishana huko. Unasikia? Tunataka watu wa maclarks, mawalabis, manini, ma bad boys siku zote unapata?